What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Ringa. We have come or we have passed by. We were going to Homa Bay today at a place called Ndhiwa kuanzisha huko nyumba, but unfortunately politics imekuwa huko mingi, so watu wanachoma vitu kwa barabara, and we chose safety over courage. You know, sometimes we always choose safety over courage, considering that the car we are working with ni hii. Nimesema siwezi anza kurisk, naweza ingia pale alafu mnasikia ni the other side of the political divide yenye iko huko na ndio inafanya nini na kuwa hivyo. We felt like it will not be wise to face the group because the ground was very hostile. So we decided, why not turudie huku tupitie Oyugis tukikimbia kuenda, and that's why we are here as we speak. So we are here in Ringa. I had planned nikitoka huko nitapitia huko nikipita Kerenyo, but now this has come early, so we have to do. So we have a project that we are doing on this side. It is an amazing project. It's a 4-bedroom house that we are working on. It is very amazing, as you can see. We are currently doing roofing. My team is here for roofing purposes, and we have just finished woodwork. Inabaki kuweka facial board and then mabati yaanze kuingia kesho. So in the next 1-2 days my client will be having his house ikiwa sasa mabati ishaanza kuingia. I told you that building with Isaac's Insights is always one of the best thing that you can ever do. We do your house considering all factors. Like this house, you look at it, look at that roof. Tumemwekea high roof, but ukiangalia si ati ni ile abnormal. Kama unajua kuna watu siku hizi wana confuse, wanaweka high roof na inakuwa juu, so the house is not balanced. But you look at our house here, very balanced. You look at the foundation, you look at the walling height, and then you look at the roof. I tell you, it is amazing. We have everything on ground here. Team isha, client ashanunua kila kitu na team iko ready. So I'll be giving you also the costing so that people can understand. Isaac told us building this house from foundation to wall plate took him or took the client a total of 1.9 million. Now the roof is here. The roof is going to cost or is costing our client 1.15 M. And you know it is the client buying the material. You only pay me labor. And it's not a case where you will say that maybe we overquoted. Inakuwa iko
Lazima utumie spreadsheet ya chini.
okay, sir. That is now that is the information I'm being given from my client. He just sent a spreadsheet pale yenye iko na hizo vitu zenye tunasema hapa, the costing, so that we can inform people. You know, I always work hand in hand with the client. The information that I'm giving you, it is not that I have manufactured. Now, if you add 1.9 plus 1.1, it is telling you that building this house from foundation to wall plate and then you do the roof, it is costing our client a total of 3 million Kenya shillings. Because 1.1 plus 1.9, it gives you 3 million Kenya shillings. Yes, to someone else, it will look a lot of money, but to our client, he brought the mbao, zile mbao niliitisha zote, na ndio hizo unaona zenye zinabaki hapa kidogo sana, zile tu vipande zenye tunakata tukinyorosha. And also unajua watu wa hardware wana leta ingine hatuwezi itumia, so tunaiweka kando kidogo, and that is what is remaining here. It tells you something that whatever we are doing, it is always on in black and white. Kila mtu anaweza angalia na aone kweli this is the house. Now the question is, or the one thing that we must all look at and try to understand, is it worth it? Is it worth the amount Isaac is saying, building such a house for 3 million from foundation to wall plate? Is it worth it? If you answer that question, then you will make a decision what to do. Unaweza amua useme nataka nifanye nini, pia mimi nataka nianze safari kama hiyo. It may look a lot of money, But you look at the house and how beautiful it is coming. Out of all that money, mine pale ni labor peke yake yenye nimelipwa. Na si mimi niliwasomea labor. Ninaweza waambia the labor that have been paid is less than, it is less than 500,000 Kenya shillings. Sawa sawa. But come with me, let's see, let's go around tuone tu nyumba. Mnaona roof yetu. Look at woodwork. Woodwork huwa tunajaribu mbao tunapanga karibu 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 karibu, inakuja namna hiyo. I want to go around and then I'll give you a breakdown of this roof so that if you are somewhere and you are thinking about building a 3-bedroom house, you can consider doing similar thing. Sawa sawa. And don't forget, my number is always 0790 93 28 78. Please, when you call me, go direct to the point. I'm always on road, or I may be also held up in one way or another. Unaandika message, unaweka exact thing that you need, we will probably come to address it. Come with me, let me give you a tour. So it's literally, this is a 4-bedroom house, by the way, as much as a client will call it a 2-bedroom house, but it is literally a 4-bedroom house. This is our house. Foundation ndio hiyo tulifanya, wall ndio hiyo pia ikafanyika, and now the roof is there. Client here used cypress. Yeah, ndio hiyo hapo. Unaona mbao zishapangwa, ni mabati tu itakuwa inawekwa. Ile kitu client alichoma ama wenye walimuuzia mbao walichoma ni hizi. This one, hizi si mzuri. Ni venye tu sasa zilishaletwa, but honestly these are not worth for this house. Ukiangalia vizuri unaona hata hii venye imecrack. Vitu waliuzia client walitaka tu mafundi wachague hizi, lakini wasichague hizi. So when they wanted kuchagua hizi zile mzuri, they insisted that mafundi wachague hizi. But hiyo ni mchezo ya town, sisi tunaijua, and that is why I always tell people sometimes it's always good to allow us tukuje tuchague hizi mbao sisi wenyewe. So nimeuliza mafundi, nyinyi mlienda tu na akili zenu timamu mkachagua hizi mbao, because these ones are for fisher board. Yes, we'll be using them, but honestly they are not worth even the money that they were being sold on. Naona kama hii imekulwa na nini kidogo. Yeah, naona this hizi, when I was in high school nilifanya course inaitwa woodwork. Hii walikuwa wanaita knot ya KNOT. So zilikuwa zinaitwa knot. Unaona zimejaa hapo sana. To my client, this is not worth it. I am very sorry, but we better tell you so that as we install them, you also have that understanding. Hizi hazikufanywa vizuri. Yaani hata ule mwenye aliuza, the reason why he insisted alizipanga kwa lori before mafundi wafike ni kwa sababu yeye alikuwa anajua kitu anafanya. Sawa sawa. But this is our amazing nini, amazing roof. Naangalia hiyo roof na high roof, automatic high roof. Najua kamera inaweza kosa kutoa vizuri, but this is a high roof, and this house is going to be outstanding in this area. Isaac's Insights is leaving here a signature. This is going to be our signature on this side of the world. Mtu atakuwa anapita anauliza, hey, hiyo nyumba nayo ni namna gani? Watu wamejenga hapa manyumba but ziko chini zote. Sisi tumeinua yetu hivyo, na si ati tunainua kutesa client tukimwambia mamilioni ya pesa. We are doing this for the benefit of our client. When we build for you, tukikuja kukujengea nyumba, tunaijenga kwa faida yako, si faida yetu. Sisi mwisho wa siku tutamaliza na tuende, lakini wewe mwenye utabaki pale. Even today, if our client decide Isaac ashamaliza kuweka mabati na client decide I am taking other people to take over the project so that they can do the windows na wapige plaster. Sisi tunajua tukitoka hapa we have given our client a good skeleton ya nyumba. Ule mtu mwingine akikuja yeye haribu tu, lakini nyumba foundation tumekuinulia vizuri, hutawahi sumbukana ati nyumba yako inakunywa maji. Walling tumeweka ukuta mrefu, hata ceiling yako ukiweka utaweka ile taa unataka, mambo inakuwa vule. Sawa sawa. So we are doing, or we are always doing what is best for our client.
All the time. Kila wakati sisi tunafanya kuhakikisha client is getting value for money. Some people call me and say that, "Isaac, you are very busy." I am busy because we know as a company, we know our value. We know that we need to give a client value for their money. Lazima tukupatie value ya pesa yako. Mwenyewe hata ukikaa hivi unasema yes. As much as by the way, people say that I charge a lot of money. Wacha niwaambie hata roof nimelipwa pesa ngapi. Si client ameandika hapa. Let me check. Niwaonyeshe. It's a lot of money. Yeah, there we go. Where are you? Ndio hiyo hapo. Nataka niwaonyeshe. People say that I charge a lot of money. But what I know also, it is not 40% of the total cost. Hata hapa haifiki 40% of that 1 million yenye nimewambia, 1.1 million. Cost yetu ni kidogo sana. People say that we are expensive. Let me open this so that people also start understanding hiyo mambo. Sawa sawa. Our house is amazing and it's really coming out nice. Hiyo nimekataa kufunguka, but nitaifungua nikiingia ndani because I have to give people a tour of the house, alafu niwapatie quote ya kufanya hiyo nyumba. Mambo ndio hiyo. This is our amazing house. It is a 4-bedroom house, but our client will call it a 3-bedroom house. But the good thing also is that when we started building this house, our client alikuwa hapa, walikuwa hapa wote. Nikapima, nikawaambia haya, nyumba yenu ndio hii, sitting room itatoshana hivi. Nikawaambia sitting room itatoshana hivi. This is the veranda, look at it, ka very spacious one, ndio hiyo hapo. Naona hiyo veranda yetu. Acha nisimamie hapa ndio watu waione vizuri. So you look at this, this is our veranda. Ndio hiyo imeingia vizuri. Ndio hiyo hapo, and then we have our sitting room here, also very amazing. Sijui kama hao wako na, kuna mtu ako na tape measure? Hebu wanatafuteni tape measure mkuje. Chukua ile mrefu. I just want to give people measurements of this house because I know someone somewhere is asking, "Isaac, hiyo nyumba ama hiyo sitting room inatoshana aje?" Sometimes we always tell people, we always advise and say that oh, watu wanaulizanga hii swali by the way sana sana. Kama hii watu watauliza, what are the measurements? The measurements of this house nje ni 17.5 meters by 16.7 meters. Tuanzie hapa, tupeane hii veranda kwanza. We give them the size. Hawa ni wale tulikuwa tunaenda nao pale Homa Bay waanze kazi, lakini leo sasa imeungua. The one term and two term thing inafanya wanaenda kulala njaa. Hiyo ni ngapi na ngapi?
10 by 13.
10 by 13. That's our veranda. And then sitting room. Mnipatia sitting room. 10 by 13, right?
Yeah.
Haya. Now that is our sitting room. Inapima
19.
19 by
19 by 19.
19 by 19. And then we have our dining there, of course. Tuangalie dining. And I always tell people, mimi huwa nakucreatia hii space ndio ukiwa na wageni inakusaidia. 14 by
By 12.
14 by 12, look at it. That's a very nice dining. Ukiweka meza inatoshea vizuri. Let's go to the kitchen. We have our kitchen right here.
11
11
by 13.
11 by 13. And then it is supported by a pantry. The pantry is here. Hii hata najua. Hii nikiangalia tu nitajua. Weka hiyo 8
9.
9 by 5.
9 by 5 5.
That's our pantry. The reason why I'm repeating this video is this. My client Tukiwa hapa tulipima hii nyumba, they had just flown in the country, wakakuja tukapima na wakapanda gari wakaenda. These other things zinakuwa organized na one of them, yes, but hata pia yeye ako Nairobi. So the reason why I'm giving this measurement is so that wherever they are, they can also get opportunity to see the kind of house that we are doing, so that pia wabaki tu kwa nini. But one thing that I liked about them is they used to tell me, "Isaac, ukishasema umemaliza." 6 by 5.
6 by 5.
That's a laundry room, and then this is a rear porch. Hii ni ile veranda ya nyumba.
It's 12.
12 by, that is 6
12 by 7.
7. Okay, sawa. Haya, let's go to the master bedroom because that is where our client will spend most of her life. On any house, inakuanga namna hiyo. Nick, nafanya video na alafu nikupigie. Haya, that's my client. Eh. Haya, now you have seen the sitting room. Very spacious, of course. You look at it. And then the dining, it is here. Then the kitchen is also there. Of course, it has a pantry. We have a corridor here. Our corridor, nilieka ngapi? Kuja mnipatie hii corridor. Our corridor is measuring 5. Nataka tu hii upana kwa sababu that is the most important thing.
5.
5 feet. I always do that so that hata mtu akiamua anaweka kiti. Mliona ule client wetu wa Butere, nyumba yake tuliweka mpaka kiti kwa bedroom na kiti kubwa. If you don't have a spacious this hallway, lazima utafanya nini? Utaimba. Master bedroom. This is our master bedroom. You look at it, ndio hiyo hapo. This is our master bedroom. Hehe, nasoma nini?
16 and a half by 16 and a half.
16 and a half by 16 and a half. Very spacious. You just look at this master. Unaona venye ni kubwa. Inatoshana na sitting room ya kale ka one bedroom kaburu. Hata imeshinda. It is called life, ndio? Haya. But that is it. You look at it, very amazing. And the windows are there. Client, jipange tu mfuko. Hapa madirisha akili itakupeleka. Nafikiria itakupeleka kidogo. But at the end of the day, we will get value for money. You know, when you are working with me, I will advise you and I will base on value for money. Kazi yako ikiisha, mwenyewe unaweza angalia na useme, as much as I spend a little coin on fueling Isaac's car from Kakamega to here in almost Oyugis, Ringa, but he has really done an amazing job, and that's why you see, you look at the height of our walls. This is a walk-in closet, of course, it is here. Alafu hapo tuko na washroom. Washroom yetu nafikiria ni 8 by 7 if I'm not wrong.
10, 10 by
10 by 7. That is it. Look at it, very amazing. Haya, hii ni ngapi? Hii ni walk-in closet.
9. 9 by 10.
9 by 10. Now, when we talk about value for money, what we are trying to say, if someone is told that that house is a 4-bedroom house and it has costed that client 3 million from foundation up to roofing, someone will be like, "Ai, na mimi nilijenga yangu 4 bedroom na ilichukua 2 million. Huyo client si ameibiwa 1 million yote." Na mimi nakuja nakwambia, kama client ameibiwa 1 million na sisi labor yetu hata ifike 500,000 or 450,000 in that case, labor yetu ifike 450,000 building this house from foundation to wall plate. 1 million sisi tumeibia wapi? Na yeye ndiye amenunua material, amenunua mawe, amenunua supply mawe ndio, lakini baada ya kumpea assignment, enda pale uone ni pesa ngapi. Haya, mimi deal yangu ndio hii, unachukua ama la? Akasema Isaac, leta mawe. Ngaje ndugu ya client wetu hapa wa ukoo amenichezea juzi, nikamletea mawe ikafika hapa na akakataa.
Akakataa, akasema hataki. And that is when I also implemented another rule. Mtu akitaka mawe unanipea deposit. Ndio ukikataa hiyo fuel tunakata, tunarudi na mawe yetu. Sawa sawa. And it is not for bad, yani si kwa ubaya for those people on this side of the world, but it is just bad that umeniambia unataka mawe, nimechoma mafuta. Even our client here was like, "Isaac, haki mimi naweza kusaidia aje?" And I told him, sasa utafanya nini kama amekataa? Huwezi funga na ni mtu mkubwa, huwezi mfungia. But now what we are trying to say, just imagine this house. Mtu mwingine amejenga four bedroom yake na 2.4 million, anaweza ona, ai, hii naye Isaac wamenyanyasa huyo client. But the reality is, look at our sitting room. Then come here, we have our dining, we have our kitchen, iko na pantry, tuko na laundry pale nyuma, tuko na rear porch. Umekuja hapa, tuko na spacious corridor, tuko na this master bedroom, tuko na walk-in closet. Wewe yako hata haina walk-in closet, na tuko na ni ya 10 by 8, washroom ya 10 by 8. Wewe huna hiyo, hiyo ni ya master tu. Come, let's go to the other wing so that tuone the other wing what it has to say. Haya, here we go. So we have this. Now we have one bedroom on that end. We have another bedroom here, or a prayer room now. And then we have toilet separated from bathroom. And then we have another bedroom. Let's go, let's go. Tuanze huku niwapatie measurements za hizi bedroom so that as you make those judgments, I know someone somewhere is making those judgments, you can see.
13,
13 by, that is bedroom 1. It's measuring 13 by 13 by 11.
11.
And of course, it is en suite. It's en suite, iko na washroom. By the way, when someone tells you that en suite, it means ni bedroom, na ukiingia hiyo bedroom unaweza valia hapo suti. Yaani unaweza maliza kila kitu hapo.
11 by 5.
11 by 5. So the washroom for bedroom 1, hiyo ya 13 by 11 inatuletea nini? 11 by 5. Sawa sawa. And then let's see the prayer room, or what Isaac has just called a bedroom, to make this house a 4-bedroom house. And you can see we also have another hallway here, corridor, very spacious ya 5. Mimi naekanga ya 5 kwa sababu najua mambo ya watu kuleta kabati kwa bedroom. This is our small bedroom. Now this is the smallest.
10 by 11.
10 by 11. Very amazing. And then we come here, we have all this space. Hii naye niliweka hapa ya aeration so that when you are here you can turn around and do your things bila wasiwasi. Hapa tutakuwa tunachoma grill for nini. Haya, hii ni ya 4 by 7, hata 4 by 8, hata msisumbukane, nilishika because I gave the order. 4 by 6, 4 by 7 I mean, and then 4 by 7 separate. And then we have our last bedroom here.
13
13
by 13.
13 by 13. That's now our bedroom 2. Good people, I have given you a video, a tour of this amazing 4-bedroom house in Ringa. On this side of the world, this house has costed our client a total of 3 million Kenya shillings. That is plus iron sheets. I'm counting that because mabati zilishakuja na vijana watakuwa washamaliza woodwork. Ehe, client, unaweza uliza hizo 3500 feet zimeenda wapi? Ndio hizo sasa, ndio hizo, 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 ndio hizo. Unaona venye zimegongwa mingi. Before we do your roof, we must ensure that we do the woodwork well, because woodwork ni part ya construction yenye ni lazima tuzingatie tukiwa tunafanya ujenzi. Sawa sawa. Let me give people the breakdown. I gave people the breakdown of this house from foundation to wall plate. And today, allow me to give my good people. Hii vitu inanifanyia nini? Hii simu za pesa ni za ujinga tu, kwa sababu sasa where on earth are you not opening? Haya, I want to give people the breakdown of our roof so that, and also the aim or the reason why Isaac's Insights is giving you this breakdown is so that As you sit down and watch this video and you feel maybe it's expensive or maybe it's cheap, you have that opportunity to sit down na uone haya mbao wametumia 3500 feet, mabati wametumia this number of iron sheets, kwenu inauzwa aje? Kama kwenu iko cheap, probably roofing yako itakuwa more than cheap. Sawa sawa. Haya, let's go. Ndio hiyo hapo. Versatile, our client is going with the maroon. 3 meters, 100 pieces, 276,000 Kenya shillings. 2.1, 40 pieces, 77,400. Ridges, we bought 50, but we'll be adding more. Hiyo tumesha hesabu tayari. It is going for 39,200. Valleys, it is going for, oh, Valleys is going for 39,200, Ridges 49,000. And then roofing nails 40 kgs, 10,000. Washers 45 packets, 4,500. Transport 10,000. Offload 2,000. Haya, transport ya ule msafiri ule wa kwenda huko, hizo sasa ndio zile naitanga miscellaneous, 1500. Frames 4 by 2, 3500 feet, 157,500. 3 by 2, 2000 feet, 70,000. 2 by 2, 3500 feet, 98,000. Nails 150 kgs total, it's bringing 90, not 98, 30,000. That is 150, 30,000. And then hoop iron, 2 rolls, 6,000. Loading timbers, hiyo ni miscellaneous, 2,000. Offloading to another 2,000 again. Alafu ule mwenye anasimamia hapa akapewa thao, I think ni ya kusimamia kuendea material pale. And then the timber transport yake ilichukua 10,000. Emulsion paint 2400. Additional frames, tuliongeza frames zingine 550, 24, 750, 500, 15,000. Then transport 4,000 Kenya shillings. Our total here, including labor, it is coming to 1.1 million Kenya shillings. Sawa sawa. So I've given you that breakdown. Good people, the reason for giving you that amazing breakdown is so that you can write down whatever Isaac has read. You can even go to your nearby cyber, print it down. Go to your nearby hardware and timber yard, ask the prices of those things. If the cost will be below 1.1 million, yani including labor, hizo vitu total, labor ni kidogo sana. Labor hata ifiki 30%. Let's say that, yani niwaambie tu mjue hivyo, labor ifiki 30%, hata inuki hapo karibu. So kwa hiyo labor yako hata 20%, I think. Let me calculate and see. Hata ifiki 20, haifiki 20%. So you can see how good we are. And please also note, I rarely insist on material cost percentage when I'm calculating my labor. The reason being, I always say that we must always work as human being. Human being need to work in a way that if today I will be if today I will be advantaged, if today I will be advantaged, let me also just balance my things, nione ingiane, tusaidie the other party. If tomorrow I will be disadvantaged, pia the other party must come on table na pia yeye aone, si kwa roof hakuomba 30%. Sasa hapa hata akiomba 45% ama 50%, it is just okay. Sawa sawa, kwa sababu si unaona pia mimi kama roof sijaomba 30% na maybe nitakuja kwa kupaka rangi, for example skimming.
Utapata total cost ya material inakuja hata 70 or 80,000. If I go with 30% of that, na watu wanafanya skimming 2 weeks, do you expect me to do your work well? Nitashindwa venye nalipa watu. So I am that man whom if you are working with me, we will sit on table, we discuss, we look at the, I tell you the reason why. By the way, I have been working on different projects and some nafika tu naangalia naona hapana, mimi hakuna haja niendelee kukosea client, because client ana insist skimming. Isaac, material ya skimming ni 60,000 for example, na mimi labor nimekuomba 35,000. So unaona ni pesa mingi sana nimekuomba, but in really sense in 2 weeks time watu bado wanafanya skimming because ile ni unga, so lazima tupake tukirudia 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 tukirudia. Umelipa watu wiki mbili, mtu anataka kulipe pesa yenye inatoka 30% of 63,000. Let me give you that example. So tuna calculate vitu kama hizo, tunaona hapana, this one of 60,000, unajua hiyo inamaanisha kila mtu anafaa alipwe 18,000. 18,000 skimming ikifanyika vizuri, hiyo ni pesa kidogo sana, unaona. So those are things. Mimi nafikanga mahali naangalia naona, oh, wewe tukifanya from foundation to wall plate nilikuomba hiyo 30%, hapana. Tukifanya roofing nilikuomba hiyo 30%, hapana. Lakini sasa juu wewe imefika sasa 30% na kufavor, you want to disadvantage me, naenda tu na nyamaza na naachana na hiyo project. You also don't si mzuri kuanza kubishana na client akifika mahali anaona sasa haki ni haki, unamwangalia tu unasema hapana, we will always remain to be brothers all the time. So ile kitu tu yenye sisi tunaweza fanya, sisi tunajiondoa, tunaendelea kufanyia wale wengine wenye wanaona sense in what we are saying kazi. Sawa sawa, ndugu zangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. To my client I say thank you. Thank you for trusting Isaac's Insights. I said that the plan of working on this amazing house started in a hotel kule Nairobi. I met my client there. We discussed about the project. He went silent, akaenda akajipanga. Na juzi akanipigia simu akaniambia, "Isaac, mom is coming over. I think we can start this project." It is a lot of respect. You gave me a chance. You gave me an opportunity. I don't take it for granted. Thank you. Thank you to your mom also for being cooperative. Because the reasons why I'm saying so, maybe I need to state. When we started from foundation to wall plate, nilitaja bei yenye ilikuwa inaingia huko 240,000. But you gave me an ear ya kusikiza na nikawaeleza, nikawaambia, unaona kutoka foundation kufika wall plate, this and this and this and this is the reason why I'm asking for this amount of money. And you heard me, you gave me a chance. You have again gone ahead, given me a chance to do your roof. Your roof is coming out nice. The only thing, and hii si makosa hata ya client, ni makosa ya wale wenye wanauza hizi mbao, ndio waliwanyanyasa. If possible, you can contact those people and tell them that my fundi has said, yes, anakuwekea tu, but it is not fair even before God. Hizo facial board si mzuri. Sawa sawa. So I say thank you. Thank you for giving me that noble opportunity to work on this side of the world. And this is what we are delivering as we prepare. Acha nisonge nyuma ndio muone hiyo nyumba vizuri vizuri. By the way, if you want to watch this video vizuri, unaweka kwa screen. Ukiweka kwa screen sasa unaweza ona hiyo nyumba venye imesimama maridadi. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first. Mambo yenu yatakuwa sawa. Msisahau Isaac's Insights. Namba ni 07 90 93 28 78. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki.